Nemes Green Garden ni wauzaji na wasambazaji wa miche bora kabisa ya parachichi mkoani Njombe. Hivyo basi, kama wewe ni miongoni mwa wanaochangamkia fursa hii ya kilimo cha parachichi mkoani hapa, unakaribishwa Nemes Green Garden kujipatia miche bora iliyostawi na yenye matokeo ndani ya miezi 7. Tunapatikana Maheve, nje kidogo ya halmashauri ya mji wa Njombe, au tupigie simu namba 0753 12 59 98 au simu namba 0626 13 31 45. Ukitaka matokeo makubwa shambani, tumia miche bora kutoka Nemes Green Garden.
Mtazamaji wa Jay Media, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele na hii leo tumefika hapa katika shamba la Bwana Nemes, moja ya mkulima mkubwa kabisa wa zao la parachichi mkoani Njombe. Lakini hii leo Bwana Nemes kupitia shamba lake amepokea wakulima wengi sana kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania, ikiwemo wale ambao wametoka Arusha. Takriban wakulima wa zao la parachichi 25 wamefika hapa kwa ajili ya kujifunza njia bora za kuzalisha parachichi, kuanzia hatua ya maandalizi kabisa, lakini mpaka katika hatua ya uvunaji, namna ambavyo parachichi imekuwa ikihudumiwa mashambani na vitu kama hivyo. Moja ya kazi yetu kubwa Jay Media ni kuhakikisha tunakuletea habari zinazohusu zao la parachichi mkoani Njombe, lakini si hivyo tu, kukuhamasisha katika nyanja mbalimbali katika maisha. Hivyo basi, kupitia makala hii unaweza kujifunza namna ambavyo watu wanajishughulisha na zao hili la parachichi kuanzia hatua ya kupanda na mpaka katika hatua ya mavuno. Karibu sana. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele na hii ni Jay Media kutoka Njombe.
Kwa majina naitwa Naomi Mtemela, ni mkazi wa kijiji cha Nyumbanitu, kata ya Igima, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Kwa ambacho nimejifunza siku ya leo kuanzia shambani, tumejifunza kuanzia kuandaa kokwa ambayo ndio mbegu ya parachichi, kwamba tusitumie zile kokwa ambazo zimekuwa budding au mbegu ambazo asili yake ilikotoka hatuielewi. Mfano labda koko ambalo tunda lake limeharibika au limeoza. Lakini tumepewa njia mbadala ambayo kama tunda lilichukuliwa limeharibika au limeoza au limeanza kuwa na wadudu, njia ambayo tumeshauriwa tuitumie ni kuichemsha kwenye maji ya moto, alafu tunaipoza, baadaye kisha kauka ndo tuanze kuiwatika. Pia kwenye kuiatika tumeshauriwa njia mbalimbali, kuna kupiga dawa ambayo ni hydroxide, muda mwingine jiki, na wakati mwingine mtu anaweza akachoma kama hizo gharama hawezi kuziafford, anaweza akachoma ili aondoe wadudu au bakteria ambao wapo kwenye udongo.
Sawa, elimu hii wewe imekusaidia nini labda?
Kilichonisaidia? Imenisaidia mimi pia kwa sababu nimepanda, nategemea kupanda. Kwa hiyo nimeshaongeza uelewa, naweza kuwafundisha wenzangu. Mimi pia itanisaidia ambao kunatarajia kwenda kupanda, itanisaidia nifanye vizuri kwa viwango ambavyo vinahitajika sokoni.
Unawashauri nini vijana wenzako?
Vijana wenzangu nawashauri kwamba waje Njombe tuwafundishe na pia waone fursa iliyopo kwenye zao la parachichi kwamba inaweza kutusaidia kama sisi mabinti, vijana wa kiume pia, kwamba tunaweza tukaondoka kutoka sehemu moja ambayo ni stage ya kwanza tukaenda stage ya pili ambayo inaweza kutusaidia kuinua uchumi wetu.
Tumeona.
Siku zote wao wanasema kwamba kwenye miti hakuna wajenzi. Ndio sisi fursa ipo hapa, lakini kwamba ambao tuna fursa tuwezi itumia vizuri. Walioko nje wanaona fursa kwa ukubwa wake na upana wake, labda wamesoma na wameangalia mambo mbalimbali ambayo yanahitaji, lakini sisi kwa sababu ni kitu kipo nyumbani hatuwezi kutilia manani sana, tunaweza kutilia mashaka tukachukulia kama kitu hakina faida sana. Lakini hata kama wajenzi sio wengi, tujitahidi hivyo kwa kadri tunavyoweza tuweze kuendelea kidogo, tuchukue elimu ambazo tunapewa tuweze kuzitumia vizuri.